Nimejipanga vizuri na nimejipanga kwenda kuisupport timu yangu nje ya uwanja, kwa sababu FIFA wenyewe wamesema katika sheria yao namba 12 kwamba mshabiki atakuwa mchezaji wa 12. Kwa hiyo nina imani kabisa ile sheria ya FIFA nitaenda kuikamilisha tarehe 10, lakini kwa sasa niko katika mchakato wa kuandaa maandalizi ya kuelekea Simba Day, kwa maana mchakato wa kwanza kununua jezi, mchakato wa pili kununua tiketi, mchakato wa tatu ni kwenda kuingia katika uwanja wa Benjamin Mkapa kuishuhudia timu yangu ikicheza, lakini pia kuangalia aina ya wachezaji ambao tumewasajili na aina ya wachezaji ambao wana mikimbio yao, jinsi gani wanaweza kutuletea kitu kuelekea mashindano yajayo mbeleni. Hicho ndio nakiweka katika akili yangu kwa ajili ya mechi ya Simba Day na tamasha zima la timu yetu ya Simba.
Sawa, wamesajiliwa wachezaji wengi sana, zaidi ya wachezaji watano. Ni mchezaji gani ambaye unasema huyu mimi nikienda kwenye Simba Day natamani kumuona akicheza?
Yule ambaye amechana picha engineer yule. Yule mimi nikimuona basi roho yangu inasuzika sana, kwa sababu kwanza ana vitu vitatu. Kwanza ana nguvu, pia ana shabaha ya kufunga, tatu pia ni mchezaji ambaye anajua nini anachokifanya na anajua kabisa kwamba yuko katika timu gani kwa sasa. Na ndio maana unaona watu wengi sana wanamzungumzia Soa kwa utovu wa nidhamu, lakini je, utovu wa nidhamu alikuwa anaufanya akiwa timu gani na sasa yuko timu gani? Kwa hiyo mimi huyo nikimuona, na huyo ndio natarajia kwenda kumuona zaidi, kumwangalia kwa ile staili yake. Kwanza kachana jezi engineer nani picha engineer, pili kaweka kinywele kimoja, tatu pia anaziba jicho, ananikumbusha Kagere. Kwa hiyo huyo ndio natamani kwenda kumuona zaidi, na huyo ndio atasababisha mimi siku yangu ya Simba Day au siku yangu ikamilike baada ya kumuona Soa akipambana ndani ya pitch. Na ninavyomjua mimi na ninavyomuona na klabu aliyokuwepo, basi natarajia makubwa kwake mimi binafsi.
Kwani Soa kuchana picha ya engineer sio utovu wa nidhamu?
Sio utovu wa nidhamu, kwa sababu ni picha ya kuchora, sio picha ya kupigwa kwenye kamera. Ile ni picha ya kuchora, yani amechora mwenyewe afa akachana, kwamba anabadilisha utaratibu wa mazingira ya maisha ya mpira. Na ukawa ukijua unapotoka timu ya Singida Black Star, watu wengi sana wanajua mchezaji huyu anaenda Yanga. Kwa hiyo unapobadilisha location, unapokuja katika timu nyingine, wao wanahamaki, wakihamaki wanaungana wa watu, wanaenda katika utabibu, wanaenda katika imani yao, wanakuzofisha. Kama unakumbuka hapo, alikuja mtu mmoja anaitwa Mayele hapo. Wakati anaondoka Yanga anaenda katika timu nyingine Piramidi, alidai kwamba naombeni jamani yale majini yenu mnitolee niweze kufunga magoli. Aliwaambia kwa sababu Yanga anamiliki majini, ndio maana unakuta wachezaji wengine sasa ambao sio na Yanga wakija pande nyingine wanakuwa wafanye vizuri. Kwa hiyo ndio maana Soa akaamua kuichana ile picha ili ajue kabisa kwamba katika ile mambo ya kitabibu ambayo mnataka kuyafanya nini zaidi yenu. Kwa hiyo hicho ndio ninachokiona, ndio maana ile picha kuichana.
Kwa hiyo Soa alichana picha kwa sababu asije akatupiwa majini.
Asije akaondoka na yale majini ambayo yalikuwepo akapelekwa Singida, Singida akapata yeye akaondoka nayo, japokuwa alikuwa hayupo Yanga, lakini kule Singida alikuwepo Black Star, wana Yanga anajua ni mali yao. Kila kitu cha Singida Yanga anajua ni cha kwao. Umeona? Kwa hiyo hata Soa alivyoondoka kuja Simba hawajatarajia, wakati wao wanamfuata kiungo mzito mwenye kilo nyingi, si ndio maana yake? Wao wamemsahau kwamba Soa yupo Tanzania na yupo katika timu ya Singida, anahitaji malisho mengine. Kwa hiyo alijikuta akirudi huko atamkuta yupo. Ndio maana akajiona kwamba amevaba kumsajili mchezaji ambaye atakiwa apunguze uzito, akawa ameenda katika mchezaji ambao wameachana naye, ambaye mchezaji ambaye tayari yeye yuko sawa kwa ajili ya kucheza mpira. Kwa hiyo Yanga Afrika wamesababisha tumchukue Soa kutokana na mazingira ya usajili waliokuwa wameyafanya wao. Kwa hiyo mimi nina imani kabisa Soa ile picha kachana kwa fikira hizo, kwa kuondoa yale mashetani na yale majini ambayo Yanga anamiliki. Na sio mimi naambia Yanga na majini. Mayele alisema Yanga nyie ondoeni majini yenu, mmetupia jini. Kwa hiyo na mimi ndio nafuata nyayo za Mayele, ndio maana nawaambia Yanga nao inawezekana nao nini? Akataka kumtupia Soa majini.
Wewe kipi kinakuaminisha kwamba kweli Mayele alitupiwa majini?
Kwa sababu ya maneno yake na jinsi alivyokuwa pale Piramidi, alikuwa hana shabaha ya kufunga magoli. Hicho ndio nimeimani nacho, kwa sababu yeye mwenyewe ameongea na alikuja Tanzania kweli akakaa na wazee wa Yanga, baadaye akarudi akawa anafunga magoli. Kwa hiyo hicho ndio nimesababisha mimi nifanyeje, niamini kwa mfano wa Mayele.
Yeah. Sawa, tukisalia hapo kwenye kilele cha Simba Day. Simba Day mna slogan yenu ya msimu huu ni kwamba ni ubaya ubwela season 2. Kule kwa majirani zenu wao wanawaambia wanapiga kichwani. Wamewapiga mara 5 na bado wanataka kuendelea kuwapiga.
Kwa sababu anajua anapambana nani nani, na ndio maana wanaleta slogan ambazo ziko katika wanyama, ziko katika majini, wanazileta wao katika mtaani, kwa sababu wanajua kabisa kwamba kwa sasa hivi Simba ilivyo ni timu ambayo haizuiliki na wala haikamatiki, kama ilivyokuwa jina la tawi hili Karume Unstoppable, maana yake hatuzuiliki, hatukamatiki, hatushikiki. Kwa hiyo ndio Simba ya sasa. Kwa hiyo Yanga sasa anapofikia masuala ya kuleta maneno ya nyoka, maneno ya majini, maneno ya ushirikina, maneno ya imani, kwa hiyo ndio pale sasa anajikuta anapotea zaidi, na ndio maana wenyewe washajiona mwaka huu Yanga hahusiki katika kikombe chochote cha ligi kuu.
Cha mashindano mengineo, kila shindano unaliona mwaka huu Simba anarudisha kuchukua makombe yote, na ndio maana sasa Yanga ashaanza kuvurugwa kutokana na aina ya usajili waliofanya. Sababu aina ya usajili waliofanya Yanga na Simba wenye mahitaji makubwa ya kimataifa ni Simba, na ndio maana unaona kabisa kwamba Yanga slogan yao wanaangalia ligi kwanza, kimataifa baadaye. Slogan ya Simba tunaangalia kimataifa kwanza, ligi baadaye, kwa sababu timu zote kubwa zinataka zimaintain kucheza nafasi kwa za kimataifa, zile nafasi nne za juu, kuanzia nafasi ya 4, ya 3, ya pili mpaka ya kwanza, ili uende kwenye mashindano ya kimataifa. Ndio Simba anaangalia zaidi, lakini Yanga hao wanaangalia ligi peke yake. Msemaji wao alisema Ally Kamwe kwamba sisi tukikosa ligi tunaumia zaidi kuliko tukikosa nini kimataifa. Kwa hiyo maneno haya yananukuu kwa wenyewe. Sasa ukishaona watu wana vision, anaacha kuchukua dola, anataka achukue shilingi, maana yake anataka awe maskini miaka yote. Ndio maana unaona mpaka leo Yanga uwanja wa mazoezi wa kwao hawana, na sifa zote walizokuwa nazo za Tanzania bado uwanja wa mazoezi kwa hawana, na hawatakuja kumiliki uwanja mpaka Yanga inaingia kaburini. Ni ngumu sana kumiliki uwanja huo, kwa sababu wenyewe hawana uwekezaji kwenye viwanja, wana uwekezaji katika imani ya mpira miguu. Wakicheza Simba na Yanga, Yanga Afrika wanaruka ukuta ili waweze kutufunga sisi Simba. Sasa Simba haturuhusiwi kuruka ukuta na FIFA na CAF, kwa sababu katika renki za CAF tunasimama, katika renki za FIFA tumesimama. Sasa ukifikia hatua unaruka ukuta, maana yake unakuja katika imani za mpira. Simba tuna sayansi ya mpira, Yanga ina imani ya mpira. Kwa hiyo tofauti ya Yanga na Simba ndio huo. Sasa sisi Yanga anatufunga kwa sababu yeye akisharuka ukuta tunamshangaa, kwa nini karuka ukuta na haadhibiwi?
Ukuta gani? Ukuta gani kwanza?
Ukuta wa uwanja Mkapa. Siku ambayo Simba anacheza na nani? Yanga anaruka ukuta. Na ili uamini haya, Yanga anapigwa faini na TFF Kwa kuruka ukuta.
kwa kuruka ukuta.
Kwa hiyo ndio maana anarukaje ukuta? Mbona akicheza na Mungu aruke ukuta? Akicheza na Azam aruke ukuta? Kwa nini
wanaruka kina nani? Kwa ni wachezaji au mashabiki?
Wote wa Yanga wanaruka wakienda kucheza mechi ile.
Wanaruka ukuta.
Hawapiti ile njia ambayo imeahirishwa na CAF na TFF au na sheria na kanuni. Wanaruka ukuta. Anaanza kiongozi wa Yanga, anakuja kocha, wanakuja wachezaji, ndio wanaingia uwanjani. Aidha half time arudi tena uwanjani, nani arudi kukaa katika vyumba vyao. Kwa hiyo hicho mimi ndio nakiona Yanga anatuweza nacho, lakini mwaka huu vyote tumevigundua, na ndio maana sasa hivi na sisi tumeamua kuambia wakina mzee Dalali, wakina mzee Kaduguda, sasa hivi na sisi tukae umakini mkubwa katika kuingia sasa utabibu, kuweza kuwajenga wachezaji wetu, kuwasomea dua tunapoelekea katika mashindano yoyote. Ndio maana unaona mpaka sasa hivi Simba Sports wanaenda katika kusoma dua ya kuwakabidhisha wachezaji wao na mafanikio yao na viongozi wao kwa Mwenyezi Mungu, kwa maana tuanze kuangalia msimu ambao utaenda kutupa matunda, kwa sababu heshima yetu itashuka endapo Yanga atachukua mara 5. Lakini kwa sababu sisi wenyewe tunajijua na wana Simba wanajua wenyewe, Yanga hawezi kuchukua mara 5 mwaka huu, makombe yote yanarudi Simba, kwa sababu tayari tushaona jinsi gani tunavyojipanga. Na ndio maana umeona Simba alichokifanya ni kwenda kupiga hodi katika klabu namba 4, namba 2 au namba 1 kuhitaji mchezaji, iwe kwa kununua au kwa mkopo, lakini tupate mchezaji ambaye ana kaliba ya kucheza mashindano makubwa na kuvaa medali. Ndio maana tukaenda kupiga Mamelodi hodi, tukaenda Wydad tukapiga hodi, umeona, tumeenda National Rally tumepiga hodi, umeona. Lakini Yanga akitoka hapa aenda Manyema anapiga hodi, ananyanyua mchezaji anamleta kumjaribu kama atafaa, kwa sababu huwezi kuwa na kiungo mkabaji kama yule wanamuita nani Musa kama yule sio kiungo mkabaji, yule ni kiungo mgumu ambaye anatakiwa apatikane mtu ambaye ashakaba afu atimize majukumu yao. Kwa hiyo Yanga watakuja kumuota Aucho jinsi gani amewadanganya Aucho, amewaacha. Sababu
Aucho tena mzee.
Watamkumbuka Aucho Yanga. Sababu nafasi ya kiungo Musa kama hajakaa mahitaji pale.
Yule Bala Contest yupo.
Yeah, haja akizi mahitaji pale. Bado ni mzito. Kwa hiyo Yanga atamkumbuka tu huyu Aucho. Na uondokaji wa Aucho amewadanganya Yanga, akaondoka zake akamwambia nenda kucheza mpira kulipa mbele, Yanga akamwacha. Lakini angalia yuko hapo Singida. Maana yake ni kwamba bado kuna vitu vikubwa Yanga itakiwa afanye. Lakini ni kuhakikisha kitu kimoja, Simba Sports tumejipanga, na ndio maana hata matamasha yetu yote yanaingiza hela. Kuanzia uzinduzi wa Simba Day, kuanzia uzinduzi wa jezi, vyote vinaingiza hela. Mpaka leo tunazindua ile soka la ufukweni kwa matawi ya Simba yote kwa kucheza mechi ya kirafiki. Na wao wanazinduliwa saa 10 leo. Kwa hiyo ni vitu vingi Simba inafanya ambavyo vina vision na tutaviona matunda yake baadaye Mungu akipenda.
Sawa, ikitokea imepigwa kichwani tarehe 16, itakuwaje?
Kusema ukweli, ikitokea wametufunga wao, kwa sababu uwezo kutupiga kichwani hawana. Unajua hili neno kupiga kichwani lina maana pana. Maana yake uwezo kumfunga mwenzako sio chini ya goli 3 ndio umempiga kichwani. Lakini Yanga uwezo kulifunga goli 3 hawana. Hilo moja lenyewe Hawezi kupata nafasi.
Lakini wamekufunga mara 5 mfululizo.
Ya, wamenitanguliza kunifunga na mimi nishawahi kumfunga mara 4 mfululizo na nishafunga goli 6 nani kwa pamoja na nikamfunga 4. Kwa hiyo hii Simba na Yanga kufungana hawajaanza leo toka zianzishwe. Simba 36, Yanga 35. Lakini kwa sababu Yanga ni wabishi, jambo la Simba hata wafanye nini hawakubali. Ili ujue kama Yanga ni wabishi, mwaka 77 waliambiwa na rais wa kwanza wa Tanzania, Mwalimu Julius Kambarage marehemu, aliwaambia nyie Yanga tunataka hii rangi ya kijani na njano ihamie wapi? Kwenye Chama cha Mapinduzi mwaka 77. Yanga akaambiwa na Rais Nyerere marehemu, badilisheni rangi ya jezi, hii rangi muiachie ihamie wapi? Kwenye Chama cha Mapinduzi. Yanga akamjibu Nyerere pale pale, sisi hatubadilishi rangi kwa sababu sisi ndio wa kwanza. Mkitaka nyie CCM tutumie wote rangi moja, nyie mtumie kijani na njano na sisi tutumie kijani na njano. Rais akasema Nyerere, mnadibishia hata mimi akamwambia sio wewe, tunataka kuja pia tunampiga nini? Ngumi. Ndio maana nembo Yanga ameweka ngumi, kwa maana kwa ajili ya kuwapiga watu ambao wanawabishia vitu vyao. Mwaka 71 waliambiwa wahame pale Jangwani waende Mafia, sababu kwenye jangwa tayari maji yanaweza akajaa akazolewa. Akasema hatukubali kuhama hapa, atakaye tufuata tunampiga nini? Ngumi. Angalia kwenye nembo ya Yanga kuna vitu vingapi? Vinne. Kuna mtu anaruka na tiboli, kuna mtu anaruka na anapiga mpira, na kuna mwenge wa uhuru, au pia kuna mtu anapiga na ngumi. Na juzi umeona Nkane.